Kwa Mwenyezi Mungu, nature alivyonitoa toka Pangani, halmashauri ile ndogo pale, nikasogezwa Tanga, baadaye nikaja Dodoma, ni kwamba kuna vitu ananielekeza nivifanye kwa ajili ya wananchi wenzangu. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa hii nafasi kubwa na ngumu kweli kweli. Lakini naamini amenipa hivi baada ya ushauri wa vyombo vingi na yeye mwenyewe kuona kwamba huyu kijana anaweza akakimbia katika kasi anayotaka. Na mimi through media niseme kwamba nitakwenda kwa kasi ambayo anaitaka. Lakini kingine ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye amekigusa kidogo ni kwamba malezi haya, output hii ambayo inaonekana imetokea kwa viongozi ambao wametutangulia. Mkurugenzi aliyopita Godwin Kunambi ametumold, ni mdogo sana kwa umri, lakini amepewa kipawa cha kutengeneza watu. CMT wangu ni mashahidi, memba wenzangu wote tulikuja na character zetu, lakini ametumodify. Ilikuwa ngumu sana mwanzoni kufanya naye kazi, lakini alitutwist mpaka tukafika katika line yake, na kuna maneno alikuwa anasema kwenye vikao ambayo tumeanza kuyaona kwamba nyinyi wote nafanya kazi na nyinyi wote mimi nawaona ni potential viongozi na mtakuwa viongozi, na yameanza kuonekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni kuahidi wewe binafsi na mkoa kwa ujumla tutashirikiana kwa karibu ili tutekeleze ya wananchi. Asilimia kubwa ni shughuli za wananchi, sio za kwetu. Kwa hiyo tutapambana, tutatekeleza hayo. CMT hii tumeongea nayo leo asubuhi, tumeambiana baadhi ya mambo tuliokuwa pale na tumekubaliana kwamba akidondoka Mafuru, CMT haitakuwa salama. Hii kwa sababu ni team work. Na output inaonekana ya Dodoma sasa ni hiyo team work ambayo ameisimamia mkurugenzi Kunambi ambaye ameondoka. Kwa hiyo hata wao tumekaa tumekubaliana kwamba tu speed ile ile tuliyokuwa nayo tuendelee nayo. Otherwise kama alivyosema Rasi, sina maneno mengi sana, niendelee kushukuru tu. Asanteni sana.